Ndugu yetu habari, karibu sana na leo tunatuangalie kwenye unga mmoja hivi unaitwa baking soda au sodium bicarbonate. Ni maarufu sana kwa wale wanaopika maandazi na vitafunwa kama keki na bites mbalimbali majumbani kwetu. Lakini pia unga huu unaweza ukautumia kwenye ufugaji wako wa kuku. Ndugu yetu, una maajabu mengi sana katika unga huu, na leo tumekuletea faida kama 10 hivi, na pia tumekuletea namna gani ya kuweza kulisha kuku wako unga huu, dozi yake ikoje, yani vipimo utatumiaje kuwalisha kuku wako, na je unachanganyaje kwenye maji au kwenye chakula. Tuende tukaone faida hizi 10 na jinsi gani ya kuweza kutumia unga huu kwa ajili ya kuku wako.
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji.
Hili ndio somo letu la leo. Karibu sana, hii ni Agalus Online TV.
Agalus TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote. Hatua kwa hatua, Agalus TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.
Ndugu yetu, yule kuku ambaye amepata changamoto ya kuhara, unga huu una uwezo wa kurudisha yale madini yaliyopotea kupitia kwenye kuhara. Kwa hiyo una uwezo mkubwa wa kufunga choo kwa muda mfupi sana kuku wako akaacha kuhara. Lakini pia inasaidia katika kuongeza hamu ya kula kwa kuku. Kwa sababu gani? Kwa sababu madini yaliyopo kwenye unga huu yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula cha jamii ya protini. Kwa hiyo usagaji wa chakula cha protini kwenye mwili wa kuku au kwenye tumbo la kuku utakuwa mzuri sana, na hii itapelekea kuku wako aweze kuongeza ile hamu ya kula. Lakini pia unga huu una faida ya kuondoa harufu kwenye kinyesi kile cha kuku, ile harufu kali ambayo inapatikana pale. Kwa hiyo unga huu unaweza ikaondoa hivyo. Pia inasaidia katika kuweka usawa wa asidi katika mwili wa kuku, kwa sababu inafanya kazi kama kuneutralize ile kiasi cha asidi, kwa sababu hii ina asili ya base au ile alkaline, ambalo alkaline inasaidia katika kurekebisha pH katika mwili wa kuku. Kwa hiyo baadhi ya vitu kama vile ufanyaji kazi wa mwili, usagaji wa chakula na vitu mbalimbali katika mwili wa kuku utakuwa mzuri sana endapo tu kama kiasi cha asidi hakitakuwa kikubwa sana kwenye mwili wake. Yetu faida ya tano, inaongeza kiasi kubwa sana kuku kuweza kunywa maji kwa kiasi kikubwa, hasa hasa kuku wale jamii ya broiler, lakini pia kuongeza hata uzito, kuongeza uzito kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama kuku atakuwa na afya njema, usagaji wa chakula utakuwa mzuri, basi uzito wake utakuwa kiasi kikubwa sana, atakunywa maji vizuri, uzito wake utakuwa kiasi kikubwa. Lakini pia inaweza kusaidia katika kipindi cha kuku kuwa na ile stress au msongo katika mazingira ya joto au mazingira ya baridi. Kwa hiyo kama baridi itakuwa kali sana kuku wako asiweze kuwa na tatizo hilo la mwili, mabadiliko ya mwili, basi unampa hii unga. Lakini faida ya saba, inaongeza kinga kwa kasi kubwa sana, kwa sababu ndugu yetu, magonjwa ni changamoto sana, lakini madini haya au unga huu ukimpa kuku wako, basi kinga yake ya mwili itaongezeka kwa kiasi kikubwa, na hii kupelekea kuku wako kuzoea kujikinga kutokana na magonjwa mbalimbali. Ndugu yetu, baking soda ina uwezo wa kuua wadudu jamii ya bakteria mbalimbali ambao wabaya wanapatikana kwenye mwili wa kuku au tumboni kwa kuku, lakini pia hata baadhi ya minyoo ambayo inaweza kusababisha madhara katika mfumo wake wa tumbo kwenye mwili wake. Kwa hiyo hii itaweza kukusaidia wewe katika kudhibiti magonjwa mbalimbali kwenye mwili wa kuku. Kwa wale kuku ambao wanataga au kuku kwa ajili ya mayai, baking soda ina uwezo pia wa kuweza kusaidia yai kuwa gumu, lakini utagaji wa yai utakuwa mkubwa kwa sababu vyakula jamii ya protini vinasaidia katika kutengeneza mayai kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama mfumo wa mmeng'enyo wa protini utakuwa mzuri, basi hata utagaji wa kuku utaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, lakini hata ubora wa yai, ganda lile gumu linakuwepo gumu, lakini hata ukubwa wa mayai unakuwa mkubwa na utagaji, ile speed ya utagaji itakuwa nzuri sana endapo tu kama atapewa unga huu. Sasa hii itakupelekea wewe katika kuongeza faida katika ufugaji wako, kwa sababu unga huu sio gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama utatumia gharama ndogo katika kununua unga huu, basi ni rahisi zaidi wewe kuweza kuongeza ufanisi katika shughuli zako za ufugaji. Sasa tuweze tukaangalia namna gani ya kuweza kutumia unga huu. Kuna njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia kwenye maji, lakini njia ya pili njia ya kuweka kwenye chakula au kuchanganya kwenye chakula. Sasa tukianzia kwenye maji, utakachokifanya utachukua kile kijiko kimoja cha chakula au kile kijiko kidogo kabisa cha chai. Sasa hapa utachagua wewe kipi uweze kutumia. Kama utatumia kile kijiko kidogo cha chai, basi utajaza kikiwa fulu.
Kimoja, lakini utaweka kwenye maji ya lita 5, lita 5 za maji, na utawapa kuku wako wataweza kunywa. Au kama kile kijiko hauna, basi unaweza kutumia kile kijiko cha chakula tu ambacho utapima nusu ya kile kijiko, basi utaweka kwenye maji na utaweza kuwapa kuku wako wataweza kunywa. Na pia unaweza ukatumia kwenye njia ya chakula. Sasa njia ya chakula utakachokifanya, utachukua kile kijiko kimoja vile vile utaweza kuweka full na utaweka kwenye chakula cha kilogramu 1, kilogramu 1 ya chakula. Kwa hiyo utapima kiasi chakula cha kilogramu 1, basi utachanganya na hii. Sasa hapa itategemea kuku wako watakunywa maji kiasi gani. Hapa kama utashindwa hiyo hesabu, basi unaweza kwa comment, sisi tutaweza kukusaidia. Kwa mfano labda kuku wako wanakunywa maji labda lita 20, je, upime kiasi gani cha huo unga. Kwa hiyo hapo na aba chakula labda wanakula labda kilogramu 5 au kilogramu ngapi, basi kama utashindwa kupima, basi unaweza kwa comment hapa, sisi tunaweza kusaidia hata kukujibia hilo swali lako. Sasa utatumia kwa muda gani? Kama unatumia kwa ajili ya tiba, kwa mfano kuku leo anayehara, basi utawapa mfululizo kwa muda wa siku 3 hadi siku 5, basi watafunga kuhara. Lakini pia kama unatumia kwa ajili tu kuongeza kinga kwenye mwili wa kuku, basi unaweza ukaweka huo mchanganyiko angalau kila wiki utaweka mara moja, basi utawapa kuku wako na itawasaidia sana sana katika kuongeza au kupata faida ambazo tumeweza kuzitaja hapo.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.